Mambo vipi mfanyakazi wetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Na nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaachia hapa Fetty Media. Fetty Media pia tuko Instagram kama Fetty Media, follow and then follow back. Njoo DM kama una mkasa wako wote ule tutafute. Kama uko Dar es Salaam tutafanya interview. Vigezo masharti kuzingatiwa. Leo tuko maeneo ya Tandale and tuko na dada yetu ambaye kuna mambo mengi mazito ambayo amekutana kwenye masuala ya kimahusiano. As you know, mahusiano sasa yamekuwa ni maumivu kwa wengi sana. Wengi wengi wanalia sana mahusiano. So fuatana nasi ili kwenda kujua ni yapi haya ambayo wamekutana nayo kwenye mahusiano. Dada, habari yako?
Salama kwema.
Kwa wanao kuangalia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pengine labda kuna issue yote unaifanya, unaweza ukashare nayo.
Mimi naitwa Fatma, ila kwa sasa sina kazi yoyote, nipo tu.
Okay Fatma, tungependa kujua ni lipi ambayo limekuta kwenye masuala hayo ya kimahusiano.
Mimi nilikuwa na mchumba wangu, tulikuwa tunaishi naye Moshi. Alikuwa ametokea kunipenda na mimi nilimpenda. Ikafikia hatua akanipenda mpaka kwa wazazi wake, wakanijua, wakanipenda na mimi pia nikawapenda. Tuliofikia mpaka hapo, basi tukawa tumepewa chumba chetu cha nje, tukawa tunaishi mimi na mume wangu, yaani tulikuwa tunaishi yani kama mtu na bwana wake. Basi pale tukawa yani tukawa tunaishi kama mtu na mke, tukawa tunapendana, yani nikimwambia cha ananisikiliza. Lakini ilifikia yani hatua, yani nikimwambia kitu anajibu shortcut, hatuelewani, kitu kidogo alikuwa ananipiga yani.
Na pengine ni sababu ipi ambayo kubwa hasa ambayo kwamba akikasirika aweza ukiifanya anakasirika na kukupiga?
Kuna siku nilikuwa nafua mtoni, nilikuwa na nguo nyingi, basi nikawa nafua nafua, nikawa na njaa. Alikuja na pikipiki, nikamwambia nisaidie kubeba nguo nyumbani, na mimi nibebe zingine zilizobakia kwa sababu nimechoka sasa hivi na njaa, nataka niwahi nyumbani niende nikapike. Basi pale akawa ananiambia mimi siwezi kufanya biashara kama hizo za wanawake, sababu na haraka zangu sijui ni nini. Nikamwambia basi sawa, mimi nitabeba hivi hivi, lakini unachofanya sio vizuri na hakimpendezi binadamu yoyote yule. Basi pale akawa ananitukana, yani matusi ambayo yanaumiza moyo wangu. Basi nikawa navumilia. Akaja mke mwenzangu akanisaidia kubeba nguo.
Tuzungumzie mke mwenzio, pengine alikuwa na mwanamke mwingine kabla yako.
Alikuwa nao wanawake, lakini yani alikuwa ana demu wake, akawa ananiambia yote. Mimi nilikuwa na mwanamke huyu na huyu alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, lakini alikuja kubadilika, akawa sijui anadanga sijui ni nini. Nikamwambia ah. Akasema ndio. Basi kuanzia hapo mambo mengine yani tukachana na hayo. Nilipofika sasa nyumbani mimi na mke mwenzangu nikaweka nguo zangu nikawa naanika, basi akaja akawa ananiuliza bado hujapika? Nikamwambia jamani, mimi yani hivi unavyoniona ndo nimerudi kutoka kufua. Wewe si nikwambia nisaidie nguo, ukasema saizi unaheshimisha zako, kuna mahali unawahi. Nikasema huyu mwanamke unadharau, una majibu ya shortcut, sijui nini, ushaanza kunichoka. Kama ushaanza kunichoka naomba uniambie. Nikamwambia jamani, mimi hapo kosa langu ni lipi? Basi pale akawa anaanza kusema unadharau sijui nini. Basi nikamwambia niachie basi hela ya mboga, kwa sababu muda huo yeye alikuwa anaondoka. Nikamwambia niachie basi hela ya mboga, mimi niendelee kupika kwa sababu mimi nina njaa. Wanasema mimi sina hela, sina kazi, alafu unaanza kuniambia unaomba hela ya mboga, mimi nitoe wapi? Nikamwambia basi sawa. Basi pale mume wake akaja akawa anamgombeza, anambia kunachukua mwenzio kitu anachokwambia mjibu kwa staarabu, kama hauna mwambie sina, ila sio unaanza kumfokea, unaanza kumtukana, yani maneno ambayo yani hata mimi mwenyewe mamako yani yananikera. Basi pale akawa anasema yani mama huyu mwanamke yani ni chizi, yani mwanamke ni mjinga huyu, yani mwanamke yani kama taira, wanawake wengine nuksi. Basi mimi pale nikawa nalia kwa maneno yake, nikawa naumia nalia. Basi mama yake pale akawa ananiambia basi usilie, Ingia ndani nikachukua makande, basi nikawa nachota makande nikawa nakula. Yeye akaondoka zake kijiweni. Basi mimi nilivyomaliza pale nikaosha vyombo vyangu nikaingia ndani nikalala. Alivyorudi tena ananiuliza, yaani mwanamke, yaani mpaka sasa hivi bado tu umelala, hujapika, yaani hujafanya kitu chochote ndani. Nikamwambia jamani, mume wangu, wewe uliondoka hukuniachia hela, ukawa unanitukana mbele ya mamako. Sasa mimi nikapatia wapi hela ya mboga ili nije nikupikie wewe? Basi pale akawa anasema, ila wewe iko siku yako. Nikamwambia basi sawa. Haya, tukalala. Yeye akaondoka zake kijiweni, akaenda kuleta matunda pale, akaambia njoo, nikamwambia mimi siwezi kula, nimeshiba. Akasema unaona ulivyokuwa na dharau, yaani ningejua tokea mwanzo nisingekuwa na wewe. Nikamwambia basi sawa, kama maneno yako wewe unavyoyaongea unaona kwamba wewe ni sawa, lakini kwangu mimi sio sawa. Nikawa nimelala. Sasa kuna kitu aliniuliza, nikamwambia kwanza marafiki zake walikuwa, yani mimi nikiendaga mtoni, kwa sababu yani kuna wale mashemeji zangu wananitania, tunacheka marafiki zake, tunacheka vizuri. Sasa kuna rafiki yake mmoja akamwambia, huyu mke wako huyu kila siku anapokuja kufua huku mtoni hana lolote, kuna mambo yake ambayo anamleta. Basi yule naye akaamini, akawa ananiuliza ni kweli? Nikamwambia sio kweli. Akasema yaani huyu mwanamke inawezekana ni kweli kwa sababu nakujua tabia yako. Nikamwambia jamani, tabia gani mimi niliyofanya? Kwa hiyo unaambia na watu wa nje unawaamini? Anasema sio nawaamini, wale ni rafiki zangu, lazima niwaamini. Kuanzia leo sikutaki mwanamke malaya mkubwa. Nikamwambia mimi malaya? Anambia bana mji mkubwa wewe ulikuta ukiwa unauza baa. Nikamwambia jamani, ulinikuta mimi nilikuwa nauza hoteli, sema ilishikana na baa. Basi pale akawa ananitukana na mimi pale nikawa namjibu vitu anavyonitukana. Baadaye akashikwa na hasira akawa ananipiga, kanipiga, yani mpaka muda mwingine nikavimba jicho. Akawa ananinyanyasa. Basi siku mama yake akaja akawa anamgombeza, akawa anasema yani leo sitaki kulala na huyu mwanamke tena, naondoka zangu. Basi pale akawa anachukua nguo zake anaondoka. Mimi nikawa namuita mamake, mama, mtu amesema anaondoka, hataki kuishi na mimi tena. Mamake basi pale akawa anamgombeza hivyo, mtaa kitu unachokifanya ni sahihi. Mamake basi pale akawa anaendelea kumuuliza, mmependana vizuri wewe na mke wako, hamna aliyowachagulia, mmechaguana wenyewe, mmependana wenyewe, mmeridhiana wenyewe, si ndio? Akasema ni ndio, lakini mwanamke anaweza kubadilika sana. Mamake akamwambia hapana, usiongee hivyo, hayo yote ni maisha tu. Wewe kama una hela unamwelekeza mwenzio leo hivi na hivi na hivi, vumilia, nikipata nitakupa mke wangu. Basi yeye pale akawa anamjibu pia na mama yake shortcut, akaondoka zake. Wifi yangu pale akaja akanikuta nalia, akawa ananibembeleza, wifi usilie. Basi mimi pale nikawa namwambia mimi nataka tu niende kwetu, kaka yangu hanitaki, anipendi, nikiuliza kitu ananinyanyasa, ananitukana bila kosa. Wifi yangu pale akawa analia na mimi nikawa nalia. Basi mama yake akawa anasema subiri baba yako mkubwa akija tutaongea tuyamalize. Babake mkubwa alivyokuja pale, yani kwanza, yani mwenyewe jinsi alivyo, yani ni mbishi huyo hatari. Huyo mume wangu ni mbishi, yani haelewi mtu yoyote kwa jinsi alivyo.
Pengine alikuwa anatumia kilevi chochote.
Ndio, alikuwa anachanjaga mirungi, alikuwa anakunywa zaidi, lakini kuvuta alikuwa havutagi. Basi ndio hivyo, babake mkubwa pale akamwambia, huyu mwanamke unampenda mpende. Anasema huyu mwanamke simtaki tena, anaanza tabia zake chafu ambazo yani hazina maana. Sijui nini. Sasa babake akamwambia, jamani, juzi ndio tumetoka kwao, yani hata mwaka bado hamjamaliza, afu tena mnakuja tena ni kukorofishana. Sisi kule kwao tutajibuje? Na tumepokelewa kwa heshima, wazazi wake wametupenda, afu leo hii unakuja kufanya mtoto hivi hivi kweli? Basi kama ni hivyo, mlipe muda wake uliompotezea, cha maana mlichomfanyia hakuna, pasipokuwa tu yani kumnyanyasa, kumtukana, yani mnampiga bila sababu za msingi. Basi pale akawa anasema mimi simtaki tena bwana, kama ni hizo hela zake sijui nitamlipa sijui nini. Pale akawa anaondoka, akatuacha mimi na wazazi wake. Mimi nikamwambia wazazi wake, mimi bora tu nirudi nyumbani kwetu kwanza nikapumzike, atakavyokuwa sawa ataniambia, kwa sababu bado nampenda mume wangu.
Kwa ina maana ilikuwa ni wapi?
Kwetu ni Upareni huko Gonja.
Wagonjwa kukufuata.
Hapana, hajarudi, sema mpaka sasa hivi tunaongea naye. Anasema tu atarudi, tutaenda nyumbani, atanitumia nauli, lakini sijajua kwa ni kweli.
Wewe moyoni mwako bado umemweka, unampenda.
Hiyo mimi bado nampenda.
Natamani leo kesho muishi pamoja tena. Na kwa upande wake ukiwa unaongea naye, pengine kuna ishara gani ambayo inaonyesha kama bado anakupenda na kuhitaji muishi pamoja?
Tukiongea naye, yani tukiwa naye karibu, yani ndio hivyo, yani hatuelewani kivile, lakini nikiwa naye mbali ndio tunaelewana, yani ndio tunaelewana afadhali kidogo.
Pengine unadhani sababu zipi ambazo zinampelekea mkiwa karibu mnakuwa ni hamuelewani, lakini mkiwa mbali kama hivi mnahusiana vizuri, sometimes mnamisiana?
Sema sasa yeye, yani sijajua jinsi alivyo, yani ni hivyo tu yeye na akili yake, yani kwa sababu yani mpaka wazazi wake wenyewe wanasemaje, yani mtoto ni wa kwetu, lakini anadharau, yani ametushinda, hataki kusikia.
Na hao wake zake wengine anaishi nao hapo hapo?
Wazazi wake wa mwanamke mwenzangu,
Mlikuwa mnaishi nyumba moja?
Lakini kila mtu na chumba chake, vyumba vilikuwa vya nje.
Na vipi huyo mke mwenzio, pengine mlikuwa mko vizuri au mlikuwa mna ugomvi wote?
Naye tulikuwa tupo vizuri, lakini alipopata mimba ndio hivyo naye akawa amebadilika. Basi mimi nikaona tu ni mimba ndio imebadilisha.
Na kwa kipindi hicho mko pale mnaishi pamoja, pengine mwanaume alikuwa anaonyesha mapenzi zaidi wapi?
Yaani huyo mke mwenzangu ni mwanamke wa shemeji yangu.
Okay, sasa pengine nakutazama hapa, au kuna ushauri wote au kuna wote ambao ungependa umalizie ushauri au jambo lolote, unaweza ukaambia nini mumeo?
Mimi ndio hivyo, nilikuwa naomba tu abadilike kwa sababu ndio nampenda mume wangu. Amwombe Mwenyezi Mungu, yani tu Mwenyezi Mungu amsaidie abadilike.
Na vipi kama kuna mtu ametokea kukuelewa sasa, utakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano au ndio utakao umsubiri mmeo mpaka siku atakayokuja?
Itategemea sasa.
Tegemea mtakavyoelewana.
Eh.
Lakini unaweza ukamove on ukachana na mume wako ukatoka na mtu mwingine ambaye atakuwa kwa kipindi hicho anakufaa.
Nategemea kama nikikutana na mtu ambaye yani tunaelewana vizuri, tunaendana vizuri, anapenda familia yangu na mimi yeye ananipenda, basi ndio.
Pengine una mtoto?
Hapana.
Na kwenye mahusiano mlikuwa mmekaa kwa muda gani?
Ni miezi 5.
Pengine una namba ya simu au na Facebook account, wadau wa kucheki huko.
Mimi na namba ya simu tu, sina simu kubwa na kiswaswadu.
Sisi tuna namba humo. Tutajie namba hapo.
Sijaikariri. Kuja na nini?
Basi sawa, tutaandika kwenye screen pale. Kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia toka mwanzo, tumefikia tamati. And I hope mmempata vilivyo kabisa dada yetu kile ambacho kimemvuta katika masuala mazima ya kimahusiano. Share, comment ili tujue kama unatupata vilivyo Fet Media, and subscribe kwa wale ambao subscribe, turn notification hivyo. Fet Media, better for life. Asante.
Eya.